Mambo vipi Mwinjaku?
Safi kabisa mrembo, niko fresh kabisa kabisa kabisa.
Uko poa? Kabisa kabisa. Embu tuelezee kwanza, mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anasomea mambo ya marketing. Embu mpe kidogo.
Cha kwanza kikubwa kwanza, na field nyingi nimesomea, usiweke mic hapo. Kuna mionzi fulani ambayo sehemu uliweka na mionzi hapo safi.
Haya basi sawa.
Maka mwisho wa siku mnakuja bwana sipati kizazi, kumbe wakati kule kazi zako vitu kwa unafanya havi interact na nini. Anyway, na vi siwezi kutoa darasa kubwa. Sales and marketing ni kitu najua vijana wengi sasa hivi wanapenda. Kama kijana ambaye una focus bright future yako, lazima utabezi huko. Lakini mi kikubwa tunaweza nikamshauri mtu kimoja, kama unataka kuingia katika this field, hakuna jambo linalowafelisha watu wengi kama confidence ya product uliokuwa nayo. Yani confidence kwa kile kitu unachokifanya. Yani jua material yako uliokuwa nayo, uwe na confidence nayo ya kutosha, yani hapo utakuwa umelishika soko. Failure to do that, you're in trouble. Na vijana wengi unakuta anakurupuka tu pap, fresh from school, kaingia sehemu sales marketing, mimi nipo kampuni fulani. No,
Okay. Haya, tumepata darasa kidogo. Ukiwa unasomea mambo ya marketing, uwe una confidence, utafanikiwa. Kutoka kwa Mwinjaku.
kubwa.
Haya, embu niambie kutoka Kazuramimba mpaka kuja mjini.
Anyway, story yangu bwana sio ndefu sana, lakini mimi ni mtu ambaye natokea kwenye familia moja very local. Yaani familia moja ya kimaskini sana. Natokea Kigoma, Kazuramimba. Nilisoma Ujiji pale primary. Baada ya kutoka pale, nilikuwa vizuri darasani, lakini sio kujua nilikuwa kilaza, nilikuwa vizuri darasani. Kwa hiyo nilikuwa katika maisha ya kawaida sana na nimesoma shule za kawaida sana. Lakini mambo ya shule ndio yakanileta mjini. Nilivyokanyaga mjini kwa kweli sikutamani kurudi Kigoma. Yaani nilikuwa nataka nirudi Kigoma niwe somebody else. Yaani waseme huyu aliondoka sio leo alokuja. Hiyo ndio ilikuwa aim yangu. Na kweli nilifanikiwa. Nilikuwa kuna nyumbani kwetu na Vitz.
Unakwenda na Vitz.
Siku ya kwanza Vitz hatari.
Vitz gari yako ya kwanza. Kabisa. Ilikuwaje? Ilikuletea matatizo yote njiani?
Vitz kwanza, mbali na matatizo, hakuna gari nilikuwa naipenda kama. Unajua gari yako ya kwanza, ushanunua gari ya kwanza ya kwako. Unajua huku mjini, unajua mjini vyumba shida. Kwa hiyo nilikuwa na nimepanga nyumba, nilipanga chumba eti nyumba. Nilipanga chumba kwenye nyumba za kupanga hizi. Katikati corridor afu vyumba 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 vyumba. Sasa ile kale ka Vitz kale nilikuwa nakaeka dirishani. Yaani kila saa naamka nachungulia dirishani ipo.
Power windows zipo?
Ipo. Yaani nilikuwa silali.
Side mirror ipo?
Na mzigo nilikuwa nauosha kutwa mara tatu. Nilikuwa naipenda sana Vitz. Kwa ajili ilikuwa nilitoa wangu mzigo milioni 5. Nilitoa milioni 5 tena used nilinunua. Lakini nilikuwa naiona mpya. Kulikuwa na washikaji kibao walikuwa, nilikuwa na kipindi kile na Vitz nilikuwa nawafukuza watu. Watu kama kina Jacob Mbuya walikuwa hawana magari enzi hizo. Lakini mimi nilikuwa vizuri. Na mliwakuta mjini wao.
Wamezaliwa mjini, wamekaa mjini lakini hawana magari.
Wamezaliwa mjini kitu mjini, lakini hawana magari. Mimi nilikuwa nawapa lift.
Ushawahi kuwazima gari ambayo ukaenda kumfuatia mtu, yani ili uonekane mtu fulani?
Sio mtu, wewe sema ushazima gari kwenda kumfuata mtoto. Yaani mtoto wa kike.
Mtoto wa kike kumfukuzia yani.
Ilishanitokea katika maisha kwa kijana wote rijali. Na kama unataka vitu vizuri, vitu vya kawaida. Nishakuazima lazima siku moja gari. Nilikuwa na appointment na mtoto. Mshikaji wangu kaja na gari kidesign fulani nini. Nikachukua BMW hizi mabenzi haya. Unajua eh? Safi. Ngoma naenda nayo sasa, inabidi ngoma ilikuwa wesa imeisha. Kabidi niingie sheli nimfuate mtoto. Sasa nafika sheli kufungua kifuniko cha kuweka mafuta. Benzi na button kama 2000 pale. Kila nikiangalia button naona isio. Kila button sio. Mpaka mtu wa sheli kaja kunisaidia, kaka una press hapa.
Naomba uniambie kwa nini Port? Kwa nini sio gari nyingine yoyote?
Unajua wakati nataka nibadilishe gari, baada ya kutumia Vitz nilitumia VW. VW ilinishinda mafuta mjini. VW inakosa na mafuta. Kwa hiyo nikawafuata wale watu wazito ambao watu wa mjini. Umeshapata eh? Unaposema watu wa mjini, watu wanaojua maisha ya mjini. Nikawafuata, jamani nataka nibadilishe gari, nichukue gari gani? Sasa kuna bwana mmoja nilimfuata anaitwa Omar Madus Omar. Huyo Omar Madus akaniambia hivi, wewe acha kukimbia. Mjini gari za kununua ni gari za mapenzi.
Gari za mapenzi.
Gari za mapenzi. Na gari za mapenzi ni kama hii poti. Hii poti ni gari ya mapenzi. Kwa nini nakwambia gari ya mapenzi? Ndani ni kubwa. Ina comfort, yani unakuwa comfortability inakuwa kubwa sana. Mlango wake unavyofunguka, the way unavyofunguka mlango wake. Sawa eh? Na kiti kinavolala, yani anything can happen.
Na ndio maana sifa kubwa ninayoipenda hii gari, yani unaweza ukawa na mtu ukitembea kama mtoto wa kike jinsia peke yake, hata mazingira yakibadilika unaweza kufanya lolote. Sifa kubwa ya Poti, kubwa ndani,
Ndio kitu special unachokipenda kuhusiana na Poti.
gari ya mapenzi
Na kitu gani ambacho unakichukia ukimpandisha mtu kwenye gari yako?
kwenye gari. Sasa hapo umeingia sehemu nzuri. Kitu ambacho nakichukia sana kwenye gari, yani especially nikimpa mtu lift, kushusha kioo. Yani kushusha kioo cha gari yangu ni kitu ambacho nakichukia vibaya. Nakichukia vibaya. Unaweza kupandisha mtu anashusha kioo, au unampandisha mtu anaweza kushusha sauti ya redio.
Na ukitoka hapa unategemea kwenda kwenye gari gani? Dream car yako ya baadaye.
My dream car this. Unaona ufunguo? Mimi naendesha Poti, lakini ufunguo wangu umeandikwaje? Chevrolet. Sawa? This show, yani hapa inaonyesha kabisa hii ndio my dream car, Chevrolet. Ndio my dream car. Kwa hata natembelea Poti lakini huwezi kuona logo ya Poti hapa, hamna.
Hamna logo ya Poti.
Chevrolet. Kwa hiyo hii ndio my dream car. Lakini najua nikitoka hapa nitatembelea Alteza.
Alteza.
Uje hapa mjini, hizi gari zetu mjini huwezi kumsumbua mtu. Lakini nikirudi mimi Kazuramimba Kigoma na wasumbua vibaya. Kwa jikula leo anatembelea Corolla, TZA zile. Jana mbaye ndio zipo kule. Volkswagen zile vichura vya zamani. Sasa nikitembea Vitz nilienda nayo kule nikavuruga kidogo. Nikarudi maeneo ya Chalinze pale, boo, uso kwa uso.
Twende basi tukaone gari yako ndani unabeba nini na zile nyimbo zako tano kali ambazo unapenda kuzisikiliza.
Asante mtoto mzuri.
Nao tuko kwenye gari yake, mzee wa kujisifu sana nini. Tujue ndani anabebaga nini, anapenda nini. Kwanza nimekutana na panga, nataka nijue hilo panga lina kazi gani ya.
Hiyo inaitwa self defense. Unajua unapomiliki gari ya milioni 5 lazima utamiliki panga. Ukimiliki gari ya milioni 10, milioni 20 utamiliki bastola. Lakini kwa gari kama hii lazima umiliki kitu kama hichi. Ukiingia nikisema pa! Wale wazee wa usiku wanaotokea vigogo wale wasinione kwa kawaida, niko vizuri. Kwa panga langu.
Na panga lako. Umelinoa lakini?
Aliangalia lipo kali. Utajikata mtoto mzuri bwana. Ngozi yako laini wewe.
Ami Masai kwetu yapo.
Wewe ngozi yako laini.